Iende DJ. Tunaweza weka muziki kwa hii gari, master. Asante. Karibu Rais. Karibu Rais. Karibu Your Excellency. Salimia Rais. Salimia Rais wetu. Salimia Rais wetu. Karibu Rais. Karibu Your Excellency. Karibu. Karibu.
Kuria hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, mnisalimie kwa hewa nione watu, ndugu zangu, watu wa Kuria. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi ndugu zangu watu wa Kuria, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya kwenu hapa Kuria. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tupange mambo ya Kuria East na Kuria nzima na Migori. Na ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua tuko na mpango mkubwa ya mambo ya universal health coverage, yaani kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi wa Kenya anapata nafasi ya kutibiwa bila ya mwananchi kuhangaishwa na mambo ya gharama ya hospitali. Na ndio sababu leo nimekuja hapa kwa hospitali yenu ya Kegonga. Hii hospitali serikali tumewapatia milioni 345 kujenga hiyo hospitali, si ndio? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nimesema hii hospitali mwezi wa 8 iwe imekamilika, ndio watu wa hapa wawache kusafiri kwenda mbali kutafuta matibabu, matibabu ipatikane hapa. Na hiyo hospitali tutafanya iwe level 4 ambayo itashughulikia magonjwa ya aina zote. Na mbali na kujenga, munisikize vizuri, mbali na kujenga hiyo hospitali tutaweka equipment ya kutosha ya kisasa, ndio mambo yote ya matibabu, ile mpango yote ya kuhakikisha ya kwamba kuna MRI pale, kuna CT scan pale, kuna zile vifaa zingine zote zinazohitajika kwa matibabu ya watu wa Migori na Kuria hapa. Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu hapa nyuma muko na KMTC. Hiyo KMTC, mambo ya matibabu haiwezi kwenda mbele kama hakuna wauguzi. Ni kweli ama si kweli? Lazima tuwe na nurses, lazima tuwe na clinical officers, lazima tuwe na radiographers, tuwe na wale pharmacists na wale wengine wote. Sababu hiyo hapa nyuma katika KMTC yenu, mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu, nitawaongezea milioni 150 tujenge hostels ya vijana wa hapa. Tunaelewana jameni? Vile vile hii Kegonga, nimeona soko yenu iko chini, naona iko chini, nimeona soko iko chini, ama mnasemaje? Hii soko iko chini, wacha nikubali, na nimekubali. Sawa, mimi nitawapatia shilingi milioni 200 tuwajengee soko mpya hapa Kegonga. Bana. Hapa mimi nataka kujenga soko ya gorofa hapo. Ama ndio hawa mama mboga wa hapa wakuwe na mahali ya kuuzia mboga mahali mzuri bwana. Ama namna gani? Niko na soko najenga pale Ntimaru. Sawa sawa. Na tunajenga soko ingine 21 Hapa Migori. Tunaelewana? Na hizo soko zote ni kwa sababu tulikubaliana na wamama na wafanyabiashara ya kwamba sio vizuri wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna jua, wanapigwa na mvua, mara ni upepo, mara ni vumbi, mara ni shida. Tukasema tuwajengee soko yenye iko na storage, iko na mahali ya kuuzia mali, iko na cold room, iko mpaka na mahali hata wamama wanaweza kunyonyesha watoto wakifanya biashara. Serikali ya Kenya tumetoa milioni 400 kwa watu wa hapa Kuria East waunganishie stima makwenu, na nimekubaliana na hawa viongozi tupangane na wao. Hii Migori mzima tumeweka pesa 2.3 billion, na waziri wa hiyo mambo ya stima Opiyo Wandayi yuko hapa leo, ndio huyu atapangana na viongozi wenu tuhakikisha kwamba kuna stima katika kila sehemu. Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wangwana, nyinyi pia muliniuliza, mbali na ile barabara tumetengeneza hapa na pale, muliniambia mnataka barabara ya Taranganya iende center, iende mpaka Ntimaru, ama mulisema nini? Ni hapo ama si hapo? Niendelee. Nimepata pesa, niko na contractor, hiyo barabara mimi naanza kujenga mwaka huu, kabla ya uchaguzi mwaka ujao, hiyo barabara nataka tuwe tumemaliza. Kuria hoye! Migori hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu hapa nyuma muko na KMTC. Hiyo KMTC, mambo ya matibabu haiwezi kwenda mbele kama hakuna wauguzi. Ni kweli ama si kweli? Lazima tuwe na nurses, lazima tuwe na clinical officers, lazima tuwe na radiographers, tuwe na wale pharmacists na wale wengine wote. Sababu hiyo hapa nyuma katika KMTC yenu, mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu, nitawaongezea milioni 150 tujenge hostels ya vijana wa hapa. Tunaelewana jameni? Vile vile hii Kegonga, nimeona soko yenu iko chini, naona iko chini, naona soko iko chini, ama mnasemaje? Hii soko iko chini, wacha nikubali, na nimekubali. Sawa, mimi nitawapatia shilingi milioni 200 tuwajengee soko mpya hapa Kegonga. Bana. Hapa mimi nataka kujenga soko ya gorofa hapo. Ama ndio hawa mama mboga wa hapa wakuwe na mahali ya kuuzia mboga mahali mzuri bwana. Ama namna gani? Niko na soko najenga pale Ntimaru. Sawa sawa. Na tunajenga soko ingine 21 hapa Migori. Tunaelewana? Na hizo soko zote ni kwa sababu tulikubaliana na wamama na wafanyabiashara ya kwamba sio vizuri wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna jua, wanapigwa na mvua, mara ni upepo, mara ni vumbi, mara ni shida. Tukasema tuwajengee soko yenye iko na storage, iko na mahali ya kuuzia mali, iko na cold room, iko mpaka na mahali hata wamama wanaweza kunyonyesha watoto wakifanya biashara. Serikali ya Kenya tumetoa milioni 400 kwa watu wa hapa Kuria East waunganishie stima makwenu, na nimekubaliana na hawa viongozi tupangane na wao. Hii Migori mzima tumeweka pesa 2.3 billion, na waziri wa hiyo mambo ya stima Opiyo Wandayi yuko hapa leo, ndio huyu atapangana na viongozi wenu tuhakikisha kwamba kuna stima katika kila sehemu. Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee?
Tuendelee ama tuendelee? Wangwana, nyinyi pia muliniuliza, mbali na ile barabara tumetengeneza hapa na pale, muliniambia mnataka barabara ya Taranganya iende center, iende mpaka Ntimaru, ama mulisema nini? Ni hapo ama si hapo? Niendelee? Nimepata pesa, niko na contractor, hiyo barabara mimi naanza kujenga mwaka huu. Kabla ya uchaguzi mwaka ujao, hiyo barabara nataka tuwe tumemaliza. Kuria hoye! Migori hoye! Nimepitia kwa hospitali hapo. Nje hapo kwa hospitali, sijui kama mumesoma maandiko iko hapo. Hapo nje ya hospitali kwa gate imeandikwa SHA itakulipia gharama yako, usilipe pesa yoyote. Imeandikwa hapo kwa mlango. Nyinyi mnanielewa? Na hivyo ndivyo tunataka iandikwe kwa kila hospitali, ndio wananchi wajue ya kwamba gharama ya hospitali, hata ingawaje bado kuna maneno madogo madogo, wananchi wengine hawajajiandikisha. Mimi nawaomba wananchi wa hapa, watu wa Kegonga, na washauri nyinyi wote mkubali tujiandikishe kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi wa Kenya anawachwa nyuma katika taratibu ya sisi kuhakikisha kwamba kila mwananchi ameshughulikiwa, hasa kwa mambo ya matibabu. Hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama ng'ombe yake ama mali yake ati kulipa gharama ya hospitali. Tumesema tuko na mpango ya SHA. Tunataka kila mwananchi, wewe mwananchi ajiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, weenda hospitali, gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Lakini lazima ufanye nini? Ujisajili, lazima ujiandikishe kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA ni kwa mtandao, unaweza kujiandikisha kwa njia zote na sio lazima ulipe pesa yoyote. Tunataka tujue wananchi wa hapa Kegonga ni wangapi, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutibu wananchi ya kutosha. Mimi nawauliza watu hapa Kegonga, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mko na mpango gani? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mko noma sana. Pongezi. Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje? Watu wa Kuria, sijui kama tunaelewana. Leo tunaendea na program ya affordable housing hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu, huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia kazi yao William Ruto, William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo. Mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana, mpango ya maendeleo hawana, ajenda ya maendeleo hawana.
Yao ni chuki, ukabila, ubaguzi na mambo ya bure. Na mimi nataka niwaambie chuma chenu kimotoni. Mwaka huu hatuwezi kukubali viongozi ambao wanatuletea uchochezi wa ukabila. Hawa Wakenya wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu watu wa Kuria, mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, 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 tuungane. Yes. Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki. Kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia Kenya imebadilika, my friends. Hii Kenya wananchi wanataka kujua ya kwamba barabara yao itatengenezwa namna gani, masomo ya watoto wao itaendelea namna gani, matibabu itapatikana kwa njia gani. Hawa wanataka kujua stima itafika makwao lini. Ni kweli ama si kweli? Mnataka watu wa kutuletea ukabila? Mnataka watu wa kutuletea chuki? Mnataka watu wa kutuletea mambo ya upuzi? Mnasema tuungane ama tusiungane jameni? Mnasema tuendelee na maendeleo? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge hii hospitali, KMTC tujenge, soko Kegonga tujenge. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni? Kabisa. Na mimi sitarudi nyuma. Hawa watu wa makelele, hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa.
Kuria oye! Kegonga oye! Mheshimiwa Rais, leo imeonekana wazi ya kwamba nchi yetu ya Kenya inabadilika. Hii imebadilika kwa sababu mabarabara inajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona barabara. Hospitali zinajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona hospitali. Maji inawekwa sehemu ambayo hawajawahi kuona maji. Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarejea. Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika, sitima ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na shareholders na huyu sio shareholder. Jana nimeona TV jana usiku, huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote, ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo madharau ya kudharau kura ya hapa Nyanza itaisha 2027. Saa ile tutarudisha William Ruto kama rais mara ya pili, ndio atajua ya kwamba kumbe kura ya hapa Wajaluo na kura ya Wakuria inahesabika, kwa sababu kwa hesabu yao hawana hesabu ya kura ya Wajaluo na kura ya Wakuria. Ya pili, hapa 2027 nikiwa hapa Kuria nataka kuwajulisha, sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza, hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama kingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana na mimi nikuona hapa? Nione kwa mkono.
Mheshimiwa Rais,
Wewe umeheshimisha Wakenya wote. Umefanya kila mahali hapa Kenya iheshimike na ionekane. Umefanya Mkuria aonekane Kenya na apate maendeleo sawa na wale wengine. Umefanya hii region yetu ya Nyanza ionekane na ipate maendeleo sawa na mahali yote hapa nchini Kenya. Mheshimiwa Rais, umeunganisha Kenya, na kuna wale ambao hawakuwa na nia ya kuunganishwa kwa Kenya, wale wa kabila, wale ambao wanazungumza mambo ya shareholders, na nimeona juzi wanasema ati wanatupea mawaidha. Mimi nataka kuambia sisi kama watu wa huku Nyanza na watu wa huku Western hatutaki mawaidha yako. Wewe ulisema wewe ni sisi si shareholders, hatutaki mawaidha yako, hatutaki maneno yako, hatutaki ukabila yako. Wewe kaa huko penye umekaa, sisi tunasonga mbele na hii broad based government, na tutaunda serikali sahihi na tutaunda serikali mwaka ujao. Na nyinyi watu wa Kuria, yakimokogamba kwa rais, yakimokogamba, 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 munasemaje? Asante.
Asanteni sana Rais, tunakushukuru sisi watu wa eneo hili. Wakati kule mbele tulikuwa kama mayatima, hatukukuwa na maendeleo ile kiasi tunaiona sasa. Vile umetutembelea tunaona hospitali na tunajua utatujengea soko na mabarabara unatujengea. Sisi watu wa kama Migori, wakati unapanga Kenya inaendelea kule Singapore, hatutaki kubaki nyuma. Si nyinyi hamtaki mwachwe nyuma? Si sisi zote tunaenda na rais hadi 2032. Ya pili, rais, vile umejenga hospitali hapa, serikali yangu ya ugatuzi inataka kusema kwa wazi tutaajiri madaktari na tutahakikisha kwamba madawa na kila kitu iko ndani. Na ya mwisho kabisa, wewe ndio baba yetu hapa. Mahali tuko hapa, tuko ya eneo ya Kegonga, na hapa jirani kule mpakani tuko na shida kidogo. Rais, najua unawapenda, najua unawapenda sana. Ukipata nafasi na hao majirani uwashughulikia. Asante sana na Mungu akubariki.
Mheshimiwa Rais, ninakukaribisha hapa kwako nyumbani Kuria. Ninakushukuru kwa sababu umetusawazisha. Wewe ni kiongozi ambaye anasawazisha watu wote. Watu wote wa Kenya wanapata huduma sawa kwa sawa. Na mimi hapa ningependa nitoe scorecard yako ikiwemo yale yote ambayo umetufanyia. Mheshimiwa Rais, ulikuja Ntimaru ukaanzisha affordable housing, inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, ulikuja Ntimaru ukaanzisha soko, inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, umeanzisha Nguruna affordable housing, inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, umeanzisha vile vile maji katika constituency hii 1.5 billion. Hii ya Kegonga imekamilika, inafanya kazi. Ile ya Ntimaru tayari 320 million, waziri alianzisha, contractor yuko kwa kazi. Alafu pia ile ya Goke Haraka nayo 380 million, nayo vile vile Mheshimiwa Rais, wewe umeweka maagizo, inawekwa kwa gazeti. Vile vile Mheshimiwa Rais, wewe umetujengea hostels. Hostels ambazo umeanzisha Kendege TTI ya wanafunzi 500 inaendelea. Vile vile pia umeweka kwenye gazeti hostel za KMTC hapa Kegonga, tunakushukuru sana. Na vile vile Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa mzuri sana kwetu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 15, huwezi ukawasha taa na kuiweka chini, unaweka juu. Mimi nikushukuru sana. Katika Methali Mheshimiwa Rais, Methali Mheshimiwa Rais, Methali 19 mstari wa 17 inasema ukiwatenda wema, ukiwatenda wema wale ambao ni wanyonge, ukiwatenda wema, ukiwatenda wema, umemkopesha Mungu, umemkopesha Mungu, umemkopesha Mungu. Mheshimiwa Rais, you are a good man.
Mheshimiwa Rais, you are a good man. Wewe ni mtu mzuri no muntu mbuya. Umugambi no muya tumuya hi. No muya gusitumuya. Umugambi wetu no muya gusitumuya. Kuyanyu bahara. Asante sana.
Hawa Wakuria ni watu wazuri na ni watu wazuri sana. Hawa hawezi kukubali siasa ya ukabila, siasa ya chuki na kugawanya Wakenya. Na mimi niko na hakika hapa ni tutam. Ana mnasemaje? Mnasemaje? Nikimalizia, ninataka tu niwasihi Wakuria wenzangu, juu mimi pia mnajua mimi ni Msuba na Wasuba na Wakuria ni kitu kimoja. Ninataka niwasihi, mkutano ya rais lazima ikuwe na nidhamu. Kwa hivyo hata kama mnatafutania kwa mawazo, lakini mtu akiongea kama mbunge wenu mnampatia nafasi anasema zake. Hiyo ndiyo ningependa kusema. Asanteni sana, Mungu awabariki.